Mwano mtazamaji wa TBC, karibu katika dondoo za magazeti. Kwa muhtasari, uangalie vichwa vya habari vya magazeti ya leo vimeandika nini, ikiwa ni Oktoba 4, 2016. Ninalo gazeti la Habari Leo hapa, habari kubwa katika ukurasa wa kwanza ikisomeka walioua watafiti wakimbia kijiji, waliobaki wasimulia ilivyokuwa, walaani polisi washikilia zaidi ya watu 30, miili ya marehemu yaagwa Arusha. Habari ikiendelea zaidi katika ukurasa wa pili. Tingatinga la fukua mamilioni ya fedha Arusha. Habari picha hapa inaonyesha Rais Dr. John Magufuli akimlaki Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila alipowasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam hapo jana. Cuba yaitangazia neema Tanzania. Gazeti hili la Habari Leo likionekana katika kurasa zake za mbele namna hii. Gazeti la Mtanzania lenyewe likiandika wananchi wahama kijiji cha mauaji, na hapa limepambwa na habari picha ikionyesha wafanyakazi wa kituo cha utafiti wa kilimo cha Selian kilichopo Arusha wakisubiri kutoa heshima za mwisho mbele ya majeneza yenye miili ya wafanyakazi wenzao katika hospitali ya mkoa wa Arusha Mount Meru waliouawa kwa kuchomwa moto wilayani Chamwino mkoani Dodoma. Asiri ya kijana mtoboa macho Buguruni Dar, habari inayoendelea zaidi katika kurasa za ndani. Hili ni gazeti la Mtanzania na ndivyo linavyoonekana katika kurasa zake za mbele namna hii. Gazeti la Majira, wadhamini CUF kumshtaki msajili, wapinga uamuzi wa kumrudisha Profesa Lipumba, wamtaka aache kuingilia uendeshaji wa chama chao. Hapa kuna habari picha vile vile ikimuonyesha Rais Kabila awasili nchini ziara ya siku 3. Usiri wa tawala walimu Kenya waliokamatwa Simiyu ni katika hali isiyokuwa ya kawaida. Walimu 8 wanaodaiwa kuwa raia wa nchi jirani ya Kenya waliokamatwa mkoani Simiyu kutokana na vibali vyao vya kufanya kazi nchini kumalizika muda. Siri ya Lipumba yafichuka, Sakaya mshukia Mbowe kushabikia mgogoro. Hili ni gazeti la Majira katika kurasa zake za mbele likionekana namna hii. Gazeti la Uhuru, mazito yabainika, gypsum ya nje, habari ikiendelea zaidi katika kurasa zake za ndani. Uhusiano wa CCM Cuba ni wa kukumbukwa, ni kauli ya Kinana. Lakini Lukuvi anyoshea kidole NHBRA, hawa ni wakala wa utafiti wa nyumba bora na vifaa vya ujenzi. CDA yatakiwa kuharakisha upimaji viwanja Dodoma, kiwanda kikubwa cha dawa kujengwa. Gazeti hili la Uhuru likionekana hivi katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Tazama likiandika Chadema yatenga mamilioni kummaliza Profesa Lipumba, kila aina ya silaha, vyombo vya habari kutumika, wamhofia kuvuruga mpango wao wa kuimeza CUF. Mbowe anunua uadui na CUF. Ndivyo linavyoonekana gazeti hili la Tazama katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Jamhuri likiandika Dr. Hosea aanikwa, kigogo TRA yaeleza alivyokula njama kwenye makontena, asimulia alivyomchongea kwa Rais Mkapa. Hili ni gazeti la Jamhuri likiandika namna hii. Tuangazie kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa ambalo ninalo hii leo mahususi kabisa kwa habari hizo likiandika watano Yanga bye bye, Mkude akubali bao la Tambwe, na kama Yanga ndo wangekuwa 10 haya dash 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 Simba Sport Club wangepiga hata bao 7. Haya, gazeti hili la Bingwa likisomeka namna hii, lakini kurasa zake za nyuma likiandika noma sana, jumlisha mkwanja wa Barca Madrid, Bayern bado cha mtoto kwa Arsenal. Kurasa zake za nyuma habari hii kubwa kabisa ikionekana namna hii katika gazeti hili la Bingwa. Gazeti la Jamhuri kurasa za michezo, viongozi wa michezo leteni mabadiliko.
Gazeti hilo la Jamhuri. Gazeti la Tazama likiandika mechi ya Yanga na Simba ni gumzo, upinzani wao ulianzia hapa. Hili ni gazeti la Tazama katika kurasa zake za nyuma. Gazeti la Uhuru, Kichuya aipa jeuri Simba, ni Man City au Arsenal England. Hili ni gazeti la Uhuru katika kurasa za michezo, kurasa zake za nyuma. Gazeti la Majira likiandika Pluijm asema home ground itatupaisha, TFF kutoivunja Serengeti Boys. Ni gazeti hili la Majira katika kurasa zake za nyuma za michezo. Gazeti la Mtanzania likiandika serikali kuzifikiria Simba Yanga taifa, Serengeti Boys yapewa shavu 2019. Gazeti hili la Mtanzania wa Kudata anasema una ukosefu wa madini chuma. Mwenzie anamwambia hapo kuna kitu kimoja umekosea. Anauliza kitu gani? Madini kweli sina, lakini vyuma ninavyo kibao geto. Haya ni gazeti hili la Tanzania katika kurasa za nyuma likionekana namna hii za michezo na burudani. Na tunahitimisha dondoo za magazeti. Gazeti la Habari Leo na lenyewe likiwa na habari kubwa ya Simba na Yanga sasa zawekwa kitimoto, namna hiyo likionekana gazeti hili la Habari Leo. Flora, tamati ya dondoo za magazeti kwa awamu hii ya kwanza ni